Kosa kwa Aziz Ki. Aziz Ki ana kitu kinachoitwa momni height. Momni height tunasema gari ukidrive sana inatakiwa ufanye nini? Uipumzishe. Lakini unapoipumzisha tunasema kuna roller light. Vile vyombo uvifanyie marekebisho. Sawa? Eneo hili Aziz Ki light penalty kama inakuwa katika dakika 90, maanake eneo hili damu inafanya nini? Inazunguka. Kwa sababu Aziz Ki anapenda kupiga height, yani kwenda na kasi ya mpira. Mpira wa jana Aziz Ki hakupiga ile height, alipiga slow motion kwa kuchambua, yani kumchambua goalkeeper, akaudaka ule mpira, haukuwa na kasi, yani akaupanchi. Na eneo hili hata Gwede, eneo hili hata Gwede, Aziz Ki alimpeleka kulia kwa kipa, Gwede akapeleka kushoto kwa kipa.
Gwede.
Lakini kwamba aina ya upigaji maana yake amefanya nini? Amemchambua kwa hesabu, na goalkeeper anakuangalia, kipa anakuini wewe kwamba mguu wako unavyokuja nao unapiga wapi, anakusoma. Sasa ni rahisi kusomeka. Angalia penalty aliyokuja kuipiga nani? Pacome. Angalia penalty aliyokuja kuipiga huyu Yao Kouassi. Angalia aliyokuja kuipiga
Aucho.
Aucho. Yaani vitu hivi ni vitu viko tofauti sana. Sasa kwa eneo hili hata wapigaji wa Azam waliopiga penalty hawarembi, na penalty za kisasa huwa hazirembwi, zinapigwa high football, lakini kwamba wewe ukitaka kucheza cheza, lakini mimi nakuletea moto, ndio penalty hizo.
Ehe, mimi nataka niulize swali hapo hapo kwa mchambuzi Gwiji Ngenzi. Nataka niulize kuhusu penati za jana za Azam. Sawa, wamepiga vizuri penati na Yanga wamepiga vizuri, kukosa matokeo tu ya mpira. Ila nataka niongelee penati ya Faisal Salum.
Sawa.
Penati ya Salum Faisal. Alivyoenda kupiga ile penati amefanikiwa, sawa, amefunga, lakini kuna tukio pale kalifanya Faisal. Sasa sijaelewa lile tukio, sijui lina maana gani kwa mchezaji, lakini kwa sisi tunaoangalia mpira naona sio kitendo kizuri, au ni kizuri kwa wengine, au sijui alikuwa anamaanisha nini. Lakini hapo hapo sijaona akienda kupokea medali. Sijaona katika wachezaji wa Azam wakiwa anaenda na yeye akiwepo katika ule msafara. Sasa labda kwa wewe mchambuzi kwenye hili swala unaweza ukatufafanulia pale, tukawa tunajua na sisi labda alikuwa anamaanisha nini. Kwa hiyo mchambuzi, nakuuliza hayo maswali ili utusaidie. Kwa hiyo swali langu ndio hivyo.
Sawa. Kwanza nishukuru kwa swali zuri. Mimi nizungumzie tu kwamba kwanza nimzungumzie Faisal. Faisal kwanza iliwekwa yule awe mpigaji wa mwisho ndani ya Vatican. Zile namba, sababu wapigaji wa kwanza wanakuwa na namba 1 mpaka namba 5, sababu penalti za kwanza zinakuwa ziko 5 5. Zikisha 5 5 ndio zinakwenda ile sasa piga nikupige. Katika hizi 5 5 Faisal ni watano. Yaani tafsiri kuna kitu kilichotengenezwa aidha kilichokuwa kwamba Faisal aende aipeleke Azam kwenye ubingwa. Sijui umeelewa eneo hili.
Nimekuelewa.
Baada ya kukosa watu wawili, Faisal ikaenda kukamilishwa kuwa namba 3 penalti yake baada ya kufunga. Maana yake ikafungana 3-3. Sawa. Sasa eneo hili nalo baada ya kufanikiwa Faisal kupiga mpira na ikawa goli, kipo kitu alichokifanya. Maana yake kwamba kwanza alionyesha jukwaa zote, alafu kitu kile maana yake inamaanisha kwamba muwe kimya, yani alifunga mdomo, maana yake muwe kimya, yani kama ni kuadabisha watu fulani. Sasa eneo hili peke yake kwa mchezaji, mimi kama ni mwanampira mwanasoka, sio kitu kizuri kwa mchezaji. Kitu kile atakiwa akifanye mshabiki, kwa sababu mshabiki leo unaye, kesho hauna, na mahamo ya timu ni kawaida. Mchezaji atakuwa Yanga, ataenda Simba, ataenda Azam, ataenda mpaka nje.
Hivyo ni vitu vya kawaida, tunaona wachezaji wanatembea, si ndio wake mwingine akina Mayele wameanzia huko Kongo, sio akaenda wapi, akaja Yanga, leo yuko na huyu naye tunatarajia kwamba yawe hivyo. Na miongoni vizazi chipukizi Tanzania vya kimpira naye akiwepo pamoja na akina Osman Sopu, ndio chipukizi zetu hizi. Sasa adabu ni kitu kizuri, aidha nidhamu ni kitu kizuri, kwamba hii ule ni ukosefu wa nidhamu. Tuwe tu wa kweli kwamba mimi ni mtu wa kimpira na napenda sana kuchambua mpira. Lakini eneo hili limepatikana sehemu gani? Eneo hili ukengeukwaji wa kinidhamu imepatikana kutokana kwanza na mifumo yetu ya kimpira sisi kama wachambuzi. Hawa waliokuwa kwenye media, kimfano hawa akina Job, akina Jemedari, akina sijui Oscar. Kuna kipindi kutoka kwa NBC kwenye mbio zile za ufungaji bora, kwenda kuchukua kile kiatu, watu wanafikia hatua walizungumzia kwamba jamani, tumunge mkono Mtanzania. Umeona sasa, kama unazungumzia hivi kwenye media, na hivyo media inaenda sehemu mbali, inaenda ndani ya nchi nzima mpaka nje ya nchi.
Ndio.
Unazungumzia jamani Mtanzania kwanza, nini maana yake? Maana yake utaona kwamba ni kitu tunasema kwamba ni ulimbukeni wa media. Kwa mimi nasema hayo ni ulimbukeni wa media, kwamba kukaa kwenye media pengine unaona kama ni kitu kimoja kikubwa sana duniani, kumbe ni sehemu tu ambapo unaweza ukakaa ukaongea uhalisia wa jambo na watu wakakuelewa, watu na ukapata baadhi ya wapenzi wakukunga wewe mkono, lakini pia wakakupigia hata simu kukupongeza na kukushauri. Lakini eneo hili kwamba wachambuzi wetu bado wana ile athiri ya kama tunasema ujinsia, aidha ukabila au utabaka fulani, wa kuleta chuki sehemu fulani na wa kuleta mahaba sehemu fulani, na kukizungumzia kitu ambacho hakipo, ukakichukua hicho kitu ukakiweka sehemu hiyo, ukikiangalia hamna ule uhalisia wake. Maana yake kwamba unapomzungumzia mchezaji kumpa sasa panchi kubwa wakati hajatenda mambo makubwa, mimi kwangu hiyo hayapo. Lakini nathamini mchango wa Faisali, nathamini uwepo wa Faisali, nathamini damu anayoitoa na jasho la Faisali kwenye tansia ya mpira. Ni miongoni, ni mwanampira kama wengine na ni mchezaji mzuri mkubwa kama wengine, lakini ukubwa wake una rika yake, mchango wake unaonekana, ukwalite wake unaonekana, unaelezeka na unajieleza wenyewe. Sasa eneo lile pale kavunja adabu sehemu tatu. Kwanza, ndani ya chama cha mpira, ule ni ukengeukwaji wa kinidhamu. Lakini pili, wale waliokuja kwenye mpira ule, kwa sababu alichokionyesha
Ndio.
maana yake nyote mliokaa muwe kimya. Sasa muwe kimya maeneo gani? Wakati ule ni mchezo wa furaha, ni mchezo wa mayowe, ni mchezo wa mazungumzo, sijui umeelewa.
Ndio.
Sasa ile neno muwe kimya, na mle ndani wapo mle, nasema kwamba hata baadhi ya familia zake hawakosi kuwepo pale, marafiki zake hawakosi kuwepo pale, na mchezaji mwenye kujitambua alitakiwa atoke aseme, aombe radhi kwa jambo lile, tena aombe radhi kidhati, aende hasa kwenye media maalum, sababu ligi sasa hivi imeshaisha.
Ndio. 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 Ndio.
Aende kwenye media akaseme tukio lile naomba radhi, sababu lazima pale wajomba zake, baba zake, marafiki zake, dada zake, na jamii ya aina mbalimbali, viongozi wa serikali pale wapo, sijui umeelewa, viongozi wa chama cha mpira, viongozi wake wa Azam, viongozi wa timu nyingine wa Simba na Yanga pale wapo, na viongozi wa aina mbalimbali pale wapo.
Ndio.
Sasa unapoambia nyinyi wote muwe kimya, maana yake kiwa nini sasa? Maana yake ni kuonyesha utovu wa nidhamu, baada ulikuwa ndani, sasa mpaka nje ya hadharani. Kwa hiyo katika hili mimi niseme na nikujibu moja kwa moja kwamba siyo jambo sahihi kwa mchezaji wa mpira na ni mwanaharakati tunayotarajia kwamba atoke hapa aende kwingine.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa eneo hilo kaendelea tena hata katika ile sehemu ya medali na uchukuaji wake, amefanya nini? Hakwenda kuchukua medali, maana ikajionyesha kwamba kama ni mtu mmoja mkubwa sana kimpira, yani yeye katika ile Azam yeye ndo kila kitu. Maana yake kwamba mimi siwezi kwenda hapo baada tumekosa nini? Ubingwa. Sasa mpira wewe hivyo. Ile ni kosa kubwa, inapaswa aende akaombe radhi. Tena aombe radhi ndani ya timu yake na aombe radhi kijamii. Katika hili mimi napenda Katika mechi ya jana niuzungumzie ni kubwa, lakini nihitimishe hivyo kwamba yote kwa yote Dar es Salaam Young Africa amechukua ubingwa, na ile sasa tunasema ndio mali yake, ni mara ya tatu kirekodi, ni mara ya nne.
Ndio.
Simba mara ya tatu, Azam mara moja, kama ingechukua ingekuwa mara mbili. Kwa napenda hicho kitu, ndugu mtangazaji na ndugu yangu hapa, naona tumekaa kisposi, tuko pamoja bwana.
Bwana, mimi nashukuru Bwana Gwiji Ngenje kwa kutoa ufafanuzi kuhusu Feisal. Nashukuru mimi mwenyewe nimepata bahati leo kukutana na wewe hapa. Huwa nakuonaona tu na kufuatilia fuatilia kwenye media. Ukiwa unachambua mpira, na mimi leo ni bahati yangu kukutana na wewe, mtu mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo na mimi nimefurahi, umenipa ufafanuzi. Basi nashukuru.
Sawa.
Ndio hivyo, nashukuru.